Akiwaaga anawaambia anaondoka, lakini ijapokuwa anaondoka anawapatia maelekezo ya kufanya, maelekezo ya kufanya duniani, ambayo hayo maelekezo yangelifaa kanisa na yangelifanya kanisa likae katika msingi ambao serikali ya mbinguni ilitaka na si matakwa ya ulimwengu unavyotaka, lakini kama ambavyo mbingu zilitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya kusudi ndiyo ambayo yanakuletea mafanikio. Maisha aliyoyaishi Yesu yalikuwa ni maisha ya kusudi. Ilimlazimu achukue miaka 30 ya kwanza ya kukaa kujiandaa ili aendelee kuishi ndani ya ule mfumo ambao Baba aliuandaa, ambao Baba aliuachilia kwenye maisha yake. Akaanza kuishi, akauingiza ukawa ndani yake, ikawa ni maisha yake halisi, maisha yake ya kila siku. Akaendelea kuyaishi hayo maisha, yakampelekea kuukomboa ulimwengu kama ambavyo Baba alimwagiza kufanya. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maanake Yesu alibeba ile vision ya baba yake. Wakati mwingine anakuja anasema kwamba kwa maana sikuja kuyatafuta mapenzi yangu mwenyewe, lakini mapenzi ya Baba aliyenipeleka. Hata wewe haukuja kwa ajili ya kuyatafuta mambo yako mwenyewe, lakini yale ambayo Baba aliyaigiza kwenye maisha yako. Na hayo ambayo Baba ameyaigiza kwenye maisha yako ndiyo yatakayokuletea mafanikio. Na ndiyo maana haimaanishi kwamba eti kwa sababu umesoma, you are degree holder, kwamba ndiyo maisha yamekuwa, ndiyo maisha yamekuwa mazuri, ndiyo maisha yamekuwa matamu. Hiyo sio sababu. Kinachosababisha maisha yako yao ya furaha, yao ya starehe, ni kama umeweza kukaa ndani ya lile kusudi, ile purpose ya Mungu ambayo imekusababisha wewe uwepo duniani. Haupo sehemu kwa makosa, haupo hapa ili mradi, upo kwa sababu kuna mission ya kimungu ambayo imeingizwa ndani yako, na hiyo mission itayaamua maisha yako. Ndio maana Mithali anasema pasipo maono watu huangamizwa, lakini anaheri yule aishikaye sheria ya Bwana. Maana vision ya Mungu ndani yako inakupa wakati mwingine kujizuia. Pasipo maono watu hushindwa kufanya nini? Kujizuia. Lakini anaheri mtu yule anayeishika sheria ya Bwana. Nini maana ya maneno haya? Maana kama vision ya kimungu au kusudi la Mungu ndani yako litakufa, uwe na uhakika kuna mazingira yatatokea, utashindwa kujizuia. Utafanya kama rafiki zako wanavyofanya, utafanya kama wengine unaoona wanaosema wameokoka wanavyofanya, lakini si kama Mungu anavyotaka. Na Mungu hataki ufanye kama wafanyavyo wao. Ndio maana alimkataza yule mwanamke Msamaria, anamwambia hatutaki tu muendelee kuabudu kwenye ile milima kama mlivyozoea, kama ilivyokuwa desturi. Anasema yule mwanamke Msamaria anamwambia Yesu, yamkini wewe Bwana, yamkini wewe ni nabii. Lakini anamwambia kwamba mama, usadiki sasa. Maana anamwambia yule mwanamke Msamaria, anamwambia Yesu kwamba wazee wetu waliabudu katika milima ya Yerusalemu, walipanda kwenye ile milima kuabudu. Lakini Yesu akamwambia, mama, usadiki sasa, maana saa yaja hamtamwabudu Baba katika ile milima tena, hamtamwabudu kwa desturi zenu, maana yake hamtamwabudu kwa kanuni mlizozoea, lakini wamwabudu Baba watamwabudu katika roho na kweli, waabuduo halisi. Unaweza pia ukafanya katika roho, lakini si katika kweli. Unaweza ukamtumikia Mungu katika roho, lakini si katika kweli. Mungu hatishwi na yule anayefanya katika roho, anamwangalia anayefanya katika roho na kweli.
Amen.
Maanake huyo atayafanya maisha yake yaamuliwe na Roho Mtakatifu. Huyo atayafanya maisha yake yawe yamezamishwa kwenye kilindi cha kuongozwa na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa na feelings za kimungu lakini haziko ndani, ziko kwa nje. Wanaweza wakaimba praise ukajaa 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 ukafurika, lakini kama kile kitu hakijakaa ndani, uwe na uhakika kwamba baada ya kutoka yale maonjo tunayoyatazamia tuyapate baada ya kupokea ule mguso wa kimungu yataishia ndani ya ibada. Lakini ukienda kule unakuwa kama yule yule aliyekuja kabla ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiweza kuliishi kusudi ambalo Mungu ameliingiza ndani yako, uwe na uhakika ibada yako haiwezi ikawa sawa na ya mtu fulani. Maana hapa tuko zaidi ya 100, lakini Mungu hachukui ibada ya wanakaseta, anachukua ibada ya mwanakaseta.
Ndio maana hapa tukisoma, ukienda hapo ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 48, ukisoma pale mstari wa kwanza, anasema kwamba hawa watu walikuwa wanamwabudu Mungu lakini si katika haki, lakini wanaabudu, wanafanya lakini si katika uhalisia, lakini wanafanya mbele za Mungu. Sasa Mungu hawaangalii watu kama kundi. Ndio maana pale kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 5 mstari wa kwanza anasema, pigeni kelele katika njia zake, mkaone kama muweza kumuona mtu mmoja anayetafuta haki aendaye kwa ukamilifu, alafu nitamtumia. Bwana Yesu asifiwe. Na kusudi siku zote linatesa. Kusudi sio rahisi. Usije ukaona kwamba yalikuwa ni mazingira ya namna gani. Yusufu anakutana na mke wa Potifa, anataka kumbaka, alafu anasema nitendeje uovu huu mkubwa nikamkose Mungu wangu? Maanake anachokiona yeye hakuona dhambi, anaona kutengana na Mungu. Na ndio maana anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Tumekuwa na watumishi wengi wamekuwa ni kama watumishi hewa, wakiwa madhabahuni wana wholeness, wanaweza kuperform vizuri, lakini wakitoka maisha yao yanatukana yale waliokuwa wanayasema madhabahuni mbele za Mungu. Na usizanie kwamba hiyo ni furaha mbele za Mungu. Usizanie kwamba Roho wa Bwana anapoangalia anafurahi, maana Yesu analiandaa kanisa kwa ajili ya kuja kulichukua. Vipi kama akiona wale aliowafilia msalabani hawana habari na yeye? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sita pale anasema umesikia hayo, tazama hayo yote, nanyi je, hamta yahubiri? Nimekuonyesha mambo mapya. Wakati Mungu anapoeleza kwa kina kuhusiana na wale watu waliokuwa wanafanya lakini si katika haki, si katika kweli, Mungu anasema kwamba alikusudia kuwaonyesha mambo yaliyo mapya. Kuna mambo ambayo Roho wa Bwana alitaka akuoneshe, alitaka akufunulie, lakini kwa maisha unayoyaishi yaliyo nje ya kusudi la Mungu. Kwa sababu wengine walipoliona kwamba kuishi ndani ya kusudi mbona kugumu, mbona nitatengana na marafiki zangu. Usipokubali kutengana nao, uwe na wewe kwamba umekubali kukutana na balaa na mikosi kwenye maisha yako. Na ndio maana wako watu wengi wameokoka, lakini bado wanapiga magoti, wanaingia kwenye kuomba bila kupata mafanikio yoyote. Kwa nini? Wamemess up kwenye principle. Issue si kwamba unaomba, Issue si kama unamuita Mungu, hapana. Issue ni kwamba je, uko katika misingi ambayo Baba anaitaka. Mungu hatatishwa na kuhubiri kwangu Ezekiel. Mungu hatatishwa na kuimba kwako. Kile anachokiangalia ni kile ambacho amekiposition kwa ajili ya maisha yako. Purpose ya Mungu ambayo iko ndani ya maisha yako. Ndio maana Yesu anasema sikuja kuyatafuta mapenzi yangu mwenyewe bali mapenzi ya Baba. Na kusudi linatesha, linatesa sana. Yesu akiwa pale mlimani Mizeituni, wakati anajiandaa, anaona kwamba njia pekee iliyobakia ya kukamilisha ukombozi wa mwanadamu lazima nikutane na kifo cha msalaba. Akalia, akalia mwana wa Mungu. Wakati analia na utafuta uso wa Mungu, anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si kwa mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yafanyike. Maanake moyo wa Yesu ulikuwa unaumia, moyo wake ulikuwa unaugua. Akiangalia lazima wanadamu wakombolewe, lakini akiangalia mwili hautaki. Mwili unaona kupigwa misumari, kichwa kinaona kuvaa taji ya miba, anaona kuaibishwa, anaona kuvuliwa nguo, lakini anasema acha iwe kwa sababu ni mapenzi ya Baba. Sasa unakutana na kijana kwa sababu tu mazingira yamekuwa magumu magumu, anabadilisha mtazamo wake alionao kwa sababu ya marafiki zake. Hauwezi ukaishi kwa namna hiyo. Hauwezi ukatembea kwa mfumo wa namna hiyo. Maanake kuna vitu vya kimungu vitaendelea kupotea. Tunatamani kanisa lirejee kwenye mfumo ambao Baba aliuachilia. Ukisoma hapo 7:8 tunaona Roho wa Bwana analia, anahuzunika, anajiuliza kwa nini hawa watu wanasikia hawabadiliki. Kila siku maneno ya Mungu tunayasikia, lakini hatupati badiliko la ndani. Maneno haya hayaji uyapate yawe tu kwa ajili ya kukutia moyo. Hatuna muda wa kutiana moyo, tuna muda wa kujenga mwili wa Kristo na kuyatafuta mapenzi ya Baba. Yawe ni magumu, yawe ni mepesi, hivyo hivyo kama ni mapenzi ya Baba lazima uamue kuyaishi.
Amen.
Na ndio maana maandiko yanasema Yesu atakuja hata Wakristo wa sasa wazipitie zile nyakati ngumu ambazo Wakristo wa zamani walizipitia.
Sina maandalizi, sina nguo za kuvaa. Sasa wakifika kule, wengine wale ambao walikuwa hawana nguo, nguo zao zilikuwa zimeharibika, wakawa wanaenda ibada. Lakini mmoja alisema kwamba mimi siwezi kwenda. Unaambiwa habari ya maombi ya kufunga, mtu anakuambia kwamba mimi sijajiandaa. Haujajiandaa, anakuambia kwamba vipindi viko vingi mpaka saa 2 usiku nitafungaje? Maombi hayana umuhimu kwako. Hayana umuhimu. Maana kama yangekuwa na umuhimu ungeweza kufunga hata. Wewe unataka mazingira yawe mepesi ndio uweze kufunga. Unataka mazingira ya kuruhusu ndio uweze kuendelea. Wengine wameokolewa katika familia za wazazi ambao hawajaokoka. Unataka mpaka mama yako ambaye hajaokoka ndio aje akwambie mwanangu fanya mapenzi ya Mungu. Hapana, waache wawepo ambao hawamjui Mungu wa kusonge songe, tuone ni kwa namna gani umeleta uzalendo wa kumtumainia Mungu.
Amen.
Maanake kama hatujaona hii spirit ya patriotism ya kumtegemea Mungu, wazalendo wa serikali ya mbinguni, tutaipoteza mapenzi ya Baba kwenye maisha yetu. Na Baba atabakia analia Roho Bwana kila siku akiliangalia kanisa. Anasema kwamba mimi msafiri wa kwenda mbinguni. Usikubali, mimi sijakubali kuwa tu msafiri wa kwenda mbinguni ambaye ni functionalist katika ulimwengu wa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tungeleta ujumbe wa baraka, lakini haitakuwa na faida kama nafsi yako itakuwa haina mahusiano ya kina na Baba. Maanake Mungu anachokiangalia ni kile ambacho kitamsababisha yeye achilie vitu vyake ndani yako. Natamani kwamba kila mmoja akiondoka kama ni usiku, vile ambavyo Baba anaifanyia, mimi akufanyie wewe zaidi. Uongee na Baba, uzungumze na Baba. Wakati unakosea correction ya maisha yako, anakuletea Baba kabla wengine hawajakuletea. Mungu anakuoneshea. Maanake yote anayafanya ili akusaidie usitende dhambi. Wakati mwingine vijana mnaanguka kwenye uzinifu, wadada mnatongozwa, mnashindwa kukataa. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hafanyi kazi vizuri. Kama angekuwa anafanya kazi vizuri, angekusaidia wakati uharibifu unapokuja, unauona kabla hujafika. Na yasema haya, mimi ni kijana kama wewe, na mimi ni mwanaume kama unajiita mwanaume. Kwa unapoyasema haya, nina uhakika nayo. Kabla uharibifu haujaja, Roho wa Bwana mara kwa mara ananishuhudia kwamba kuna hiki na hiki inaenda kutokea. Kwa hiyo wakati nayaona hayo mazingira ya uovu unapokuwa unakuja, tayari na nguvu ya kushinda. Utabakia hivyo hivyo ulivyo mpaka lini? Unasema tu umeokoka, unamjua Mungu, unaingia kwenye maombi, unafunga. Doesn't matter kama uko nje ya kusudi. Maana kusudi ndilo ambalo litabadilisha hatima yako. Kusudi ambalo Musa alibeba kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 3 pale, Mungu anamwambia Musa kwamba nimeona kilio cha watu wangu kule Misri, kwa hiyo lazima uondoke uende. Wakati anasema naye kwenye kile kijiti kilichokuwa kinawaka moto, Musa alipoanza kuondoka ndiyo iliyoleta baraka za Musa kwenye maisha ya Musa. Musa akaongeza mahusiano yake ya kuongea na Baba, anakuwa na faragha. Wakati mwingine Mungu anamwambia mwanangu, njoo mlimani, nataka wakati huu tuzungumze. Anakaa siku 40, Mungu anasema na yeye uso kwa uso. Ni mtumishi wa kwanza ambaye aliona uso wa Mungu. Wakati Mungu anaandika amri za kwanza kwa kidole chake mwenyewe, Musa alikuwepo, aliona ile kazi. Lakini ilitokea vipi? Alikubali kuyaishi yale makusudi na mapenzi ya Baba ambayo aliyaingiza.
Amen.
Watu wameingiziwa mapenzi ya Baba, lakini wameyasaliti, wameyakataa, wanayaona ni magumu, wanayaona hayafai. Wewe unadhani Bwana atakupelekaje? Wewe unadhani masomo yako yataendaje? Wakati wengine wana disco, na wewe Mungu amekuingiza kwenye kundi la watu wanao disco. Mimi nakumbuka wakati naingia form 4 yangu, wakati najiandaa kufanya mtihani wa form 4, chain ya viongozi waliokuwepo pale ni wale ambao walikuwa wanafeli, kama akifaulu sana ni 4 ya mwisho. Na mimi nimeingia niko kwenye ile chain. Alafu nikiangalia kwenye ukoo wetu walishasema kwamba hakuna atakayetoboa form 4. Sasa unapitaje kwenye mazingira? Kama hujaamua kulibeba kusudi la Mungu, kuna vitu utavikosa. Mungu anakuja kukusaidia kama umekaa kwenye position. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Anasema hivi kwa mstari wa 9, kwa ajili ya jina langu nitaahirisha hasira yangu, na kwa ajili yako anasema nitajizuia ili nisifiwe, wala nisikukatilie mbali.
Lakini haya yote anayasema Mungu ni kwa sababu ameiona mioyo ya ukaidi. Kwa kuna vitu vingi ambavyo Mungu anakuja tu anatusaidia, anatutendea, ni kwa sababu ya ukaidi tulio nao. Naweza usiniache kusomea mstari unaofuata. Tazama, nimekusafisha, lakini si kama fedha, nimekuchagua katika tanuru ya mateso. Anasema tazama, nimekusafisha, lakini si kama fedha. Maanake umesafishwa, umetengenezwa, lakini bado haujafaa kwa matumizi, kwa sababu ya jinsi ambavyo umekaa nje ya kusudi. Umeokoka lakini out of the purpose. Unaimba lakini out of the purpose. Unaweza ukawa ni mwimbaji, kuimba ni sehemu yako, lakini wewe sio mwimbaji. Unaweza ukawa mwombaji, kuomba ni sehemu yako, lakini wewe sio mwombaji. Unaweza ukawa mhubiri, kuhubiri ni sehemu yako, lakini wewe sio mhubiri. Lazima uweze kutambua ni kitu gani ambacho Mungu amewekeza ndani yako. Na kama hicho hujakitambua, kuna vitu vya kimungu hauwezi ukavipata. Maana Baba ataishia kukusafisha, lakini si kwa ajili ya kufaa, kwa ajili ya matumizi. Kama angesafishwa akawa kama fedha, maana tayari anafaa kwa ajili ya matumizi yaliyo makubwa. Unaweza ukayapima maisha yako wewe mwenyewe, ukaona kwamba hivi mimi Baba amenisafisha kwa usafisho wa namna gani? Ni mara ngapi umekimbia mapenzi ya Mungu? Ni mara ngapi umebananishwa, ulikuwa umechelewa sehemu fulani ukaongea uongo? Wewe unadhani kwamba hivyo vitu vinamfurahisha Baba? Mtu anaweza akasema kwamba hivi mtu aliyeiba mabilioni ya mapesa na mwingine kaiba shilingi 100. Hivi yupi atakuwa amefanya kosa? Mtu mmoja anaweza akasema kwamba ila huyu wa milioni 1, huyu wa milioni huyu atakuwa amefanya kosa kubwa sana. Lakini huyu wa shilingi 50 yeye atakuwa amefanya kosa kidogo. Lakini kwa Mungu hakuna kitu kama hicho. Kosa ni kosa tu. Iwe ni 50 na sawa na yule aliyeua. Na vitu vidogo vidogo ndivyo ambavyo vinaharibu destiny yako, vinaharibu picha yako ya baadaye. Umeyapoteza mafanikio yako mengi. Kuna watu hapa Mungu anaendelea kunishuhudia ndani. Kuna watu hatima zao za kimasomo ziliendelea kubadilika kadri ambavyo level za madarasa zinaongezeka, unaendelea kwenda chini. Yaani ukiwa mwanzoni ulianza ukiwa unafanya vizuri sana, lakini kadri ambavyo walivyokuwa wanaenda, status zao za kimasomo ziliendelea kubi undermined. Kwa nini? Waliendelea kuishi nje ya kusudi. Wanaendelea kuishi nje ya kusudi. Kwa kadri ambavyo wanavyoendelea kuishi nje ya kusudi, wanazikamata baraka zao wanazitupa. Ni sawa na mtu ambaye hatoi fungu la 10 au hatoi kumtumikia Mungu aliyekutoa. Ni sawa unachukua komeo, unaweka kufuli likubwa, unaweka mlangoni, anaposema baraka zitaingia, zitaingia wapi wakati mlango umefungwa? Kwa ni vitu vidogo vidogo ambavyo unavifanya, unajua ni mizaa kidogo, umeketi barazani pa wenye mizaa, umefika sehemu umeanza kusema ila yule jamaa mbona kama mpiga fulani, maneno yaliyo kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango 15 mstari wa 33, maandiko yanasema msidanganyike, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Sasa wamejisahau, wanaendelea kufanya, yakasaidia kuwatoa kwenye kusudi la Mungu, yakasaidia kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Mawazo yako yalikusaidia kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Mungu akaacha kufanya kazi na wewe kwa viwango alivyokusudia. Ndio maana unaweza kumkuta mhubiri alivyokuwa mwaka jana hivyo hivyo anaenda vile vile. Baba amemsafisha, lakini si kama fedha, hajafaa kwa matumizi ya kesho. Ni mwimbaji unaimba vile vile ulivyokuwa umeanza vile vile, hata kama unakufurahia kwa watu kufurahia sio fact. Fact ni kwamba kuna maongezeko, wewe unakuwa unasafiri. Maana hakimtishi Mungu kama hauendi. Anasema kwamba wakuwa hata wafikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Yesu anasema mkiniamini mtafanya zaidi ya yale niliyoyafanya. Kwa hiyo ina maana viwango vyetu vya kumwamini Baba bado viko chini sana ya kiwango. Ndio maana hata kazi alizozifanya hatukuweza kuzifanya. Tuliendelea kukaa chini kwa sababu tulikaa nje ya kusudi. Na mpenda jamaa mmoja anaitwa Petro, alipokubali maisha ya kulibeba lile kusudi la Mungu, akitembea tu kivuli chake kilikuwa kinainua watu wanasimama. Yesu hakufanya hiyo, lakini yeye alifanya. Why? Maisha ya kuishi ndani ya kusudi yanatengeneza ngazi. Katika ulimwengu wa roho, ndugu zangu, kuna ngazi. Hii imemfaa mwanafunzi kuwa zaidi ya mkufunzi wake kiroho, kuwa zaidi ya mkufunzi wake. Lakini atawezaje? Ni kama ataweza kuishi kwenye kusudi la Mungu. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tumekuwa tukivifanya vimenajisi utakatifu wako. Na ndio maana nikutolee mfano wa mwisho alafu tuingie kwenye maombi. Muda wangu umeisha. Ili somo utalipata mtandaoni.
Roho akikujalia, Roho wa Bwana, lisome vizuri, kalifanyie kazi. Ukiacha mimi nimenawa mikono, kazi yangu nimelipa kwa Bwana. Maisha yale ya kubembelezana, bembelezana, ubembelezo waliotoa usitoe, it is up to you. Ukubembeleze kwenye kazi ya Mungu. Uso wa Mungu tunautafuta. Ndio maana Zaburi 75 mstari wa 2 anasema siku ya tabu yangu aliutafuta uso wa Bwana. Maana kwa nini tunautafuta wakati upo? Kwa nini unamtafuta hapa wakati yupo? Maana kuna majukumu ambayo lazima uyafanye. Na position yako hata siku moja Roho Mtakatifu hawezi akaifanya, Mungu hawezi akaifanya. Ya kwako utaifanya na ya Roho Mtakatifu atabakia kwake na ya Mungu itabakia kwake. Daudi kama asingekubali kuingia kwenye uwanja wa vita, Goliathi angeendelea kuwatukana wale watu. Na kama asingekubali kuchukua mawe laini matano akaweka kwenye komea akazungusha mpige, angeendelea kuwatukana watu. Wewe position yako umeifanyia kazi. Unataka Mungu akusaidie kwenye masomo yako, semester iende vizuri. Position yako umeikalia. Uko ndani ya kusudi. Usije ukakubali kutengeneza kilio ambacho hakina maana kwenye maisha yako. Usije unataka kujutia muda wako. Leo umekuja hapa alafu leo tarehe 15 inaondoka hivyo kwenye maisha yako. Huwezi ukaiona tena hii tarehe. Ukitaka kuipoteza wewe unaweza ukawa unaenda kwa rafiki yako alafu una chakula kizuri unachokipenda. Nilikuwa nakupatia jamaa mmoja huko. Lakini kile chakula unachokipenda wakati kimewekwa pale, alafu wakati unajiandaa kula tayari umeshakaa vizuri, unajiandaa kula kile chakula. Wakati unajiandaa kile chakula kizuri ambacho unakipenda, alafu ghafla unaambiwa kwamba kile chakula kizuri unachokipenda kimedondoka kinyesi kidogo pale. Kile chakula utakula? Eh? Watumishi wa Baba, chakula mtakula? Eh? Kimedondoka kinyesi kwenye ile pilau unaipenda na nyama unazozipenda. Kuna kinyesi cha mtoto kimeingia pale. Utakula kile chakula? Hivyo hivyo ndivyo tulivyo sisi mbele za Mungu. Kaudhaifu kidogo, kosa kidogo linatufanya Mungu atukatae mazima. Mwingine hata ile sahani atataka kuiona, ataitupa kabisa. Atasema niondoleni uchafu, ila ni kinyesi kadogo. Kosa kidogo utakaolifanya linakufukuza katika uso wa Mungu. Tusimame.